Tukirejea humu nchini ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mwanamke wa umri wa makamu anayeshukiwa kutekeleza mauaji. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu, Catherine Ringera, alisema mshukiwa huyo anadaiwa kuwafunga watoto wake wawili kwa kamba kabla ya kuwazamisha katika ndoo ya maji.
Ni tukio la kushangaza katika kata ya Kerwa, eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, baada ya watoto wawili kupatikana wamefariki mkesha wa mwaka mpya. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kikuyu walimtia mbaroni mwanamke mmoja kuhusiana na kisa hicho. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu, Catherine Ringera, alisema mshukiwa huyo ambaye ni mama ya watoto hao wa umri wa miaka 3 na 7 anadaiwa kuwafunga mikono kwa kamba na kisha kuwatumbukiza kwenye ndoo ya maji.
Kwa saa hizi ningependa kusema tumeenda na mama ndiye atusaidie kwa uchunguzi. Hiyo watoto wameuawa na kijana alikuwa amefungwa mikono, halafu kichwa yake ikaingizwa kwa bucket iko na maji, na hata msichana naye aliingizwa kwa kichwa kwa bucket ya maji.
Mwenye watoto akiwa peke yake. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia hapana, ingia uone watoto wangu wameuliwa. Wakati niliingia nikaona kweli ni watoto wawili wameuliwa.
Ringera alitoa wito kwa wakazi kutoa habari zaidi kwa maafisa wa polisi kuhusiana na tukio hilo ili kusaidia katika uchunguzi unaoendelea. Miili ya watoto hao ilipelekwa katika makafani ya Thogoto kusubiri upasuaji.